Sana kwenye kipindi cha Joyce Kiria, balozi wa mazingira. Mimi naitwa Abdi na leo na timu yangu naingia mtaani kutaka kujua hivi mfumo wa kuchukua taka majumbani na tozo zake zikoje. Fuatana na mimi hapa nikikuonyesha jinsi ya kuchukua taka mtaani. Niko na dada yangu hapa. Dada, mambo vipi?
Safi.
Nimekuona hapa huko mtaani, unataka kuingia kwenye gari yako, nikaona ngoja nikuulize kwamba kwanza unajua nini kuhusu mazingira?
Nachojua kuhusu mazingira ni yani, mazingira ni kila kitu kinachotuzunguka.
Okay, sawa. Hivi pale nyumbani kwenu au nyumbani kwako unalichukuliaje hili swala la tozo za taka?
Frankly speaking, wanavotoa tozo, I think it's because wanataka kuhakikisha kwamba wanaweza kumudu zile gharama za kukusanya uchafu kila nyumba na kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaishi kwenye hali ya usafi. Lakini personally mimi sioni kama kuna uhitaji wa kutoa tozo kwa ajili ya taka, kwa sababu kuna tozo kwenye vitu vingine vingi zaidi. Sasa hivi kuna kodi kwenye kila kitu, kwenye sijui makato ya simu, I mean, matumizi sijui ya bando ya kununua kitu, unataka kuimport kitu kutoka nje ya nchi kuingiza ndani, unakata hela kubwa. Yani what's the need ya kuwa na tozo pia ya kuzoa uchafu, na wakati serikali inaweza ikamudu ku budget hela vizuri, hela nyingine ziende kwa ajili ya kugharamikia hizo gharama za kuhakikisha kwamba kuna hayo magari au hizo sehemu za kudampia uchafu, kuhakikisha kwamba ni ule uchafu unazolewa on time. Watu wenyewe wakishirikiana, huo uchafu unaweza ukachomwa badala ya kujua kupunguza gharama za vitu vingine. Hivyo vitu vidogo vidogo kama hivyo.
Taka zako za pale nyumbani wewe huwa unazifanya vipi? Unawapa wale wenye gari au tu zinaenda wapi?
Taka za pale nyumbani kuna zile ambazo ni disposable na kuna zile yani zile ambazo unaweza ukazichoma, zote ni disposable, ila kuna zile ambazo unaweza ukazichoma, nyingine ukatumia kwa ajili ya kuimprove mazingira kama wanavyosema, yani nyingine unatumia mashambani hizi taka kama sijui mabaki ya nyanya, ya karoti unatumia mashambani, and then hivi vitu vingine kama nylons, plastic, zile stuff ambazo haziwezi ku decompose kirahisi, hizo ndo ambazo unazitupa. Yani hizo ndo ambazo tunakusanya, gari la uchafu likipita tunatoa hela kama kawaida ya wiki, ya mwezi, zinachukuliwa zinaenda kutupwa.
Bado niko mtaani hapa, nimebahatika kukutana na katika pita pita zetu nimekutana na mama mmoja hapa, mjasiriamali. Mama, kwanza shikamoo.
Marahaba.
Mama, unaitwa nani kwanza?
Naitwa Mwazani Hamisi Chamwana.
Nani?
Mwazani Hamisi.
Na unapiga clips zako hapa, si mchezo. Sasa mama, sisi ni wadau wa mazingira kutoka kwa Joyce Kiria. Tungependa kujua huu mfumo wa taka katika eneo la nyumbani kwako hapa ukoje?
Takataka wanakujaga hapa Jumatano, na Jumatano yenyewe hawaji kwa wakati, kwa sababu inatakiwa Jumatano japo hata asubuhi inatakiwa takataka zipate kuondoka, lakini haziondoke mpaka dakika 7 hazijaondoka.
Sasa kama hazijaondoka huwaga unafanya plan B gani au labda tuseme kama taka hazijaondoka huwa unafanya vipi?
Sisi tunabidi tunaziacha tu nyumbani hapa hadi zinavyokuja hapa, gari linavyokuja wanazibeba.
Na unalipia tozo shilingi ngapi?
Wanalipa 4,000 kwa sababu hapa nyumbani kwetu sisi
Kwa hiyo 4,000 kwa mwezi au kwa wiki?
kwa mwezi.
Okay, na tueleze, je, ni changamoto gani za taka hapa kwako au mtaani kwako hapa?
Kwa kwetu sisi hamna na changamoto, kwa sababu tuna takataka zikija gari inaondoka, kwa sababu ni kwetu ni kama unavyoona mazingira yetu hapa ni masafi. Hakuna matakataka kokote. Tunafagia, tunaziweka vizuri, gari inapokuja zinaondoka.
Mimi naitwa Maria, ni mfanyabiashara wa maeneo haya ya mtaa wa TANESCO.
Maria, naona una mfuko wa taka hapo nje kwako hapa. Hebu naomba nieleze mfumo mzima wa taka hapa mtaani kwako.
Mfumo wa taka kwa sasa naweza nikasema sio mbaya sana. Kwa mfumo wa taka, kwa mkandarasi aliyokuwepo kwa sasa hivi, anachukua taka kwa wakati. Ina maana anakula ja kila Ijumaa kufuata taka. Sema siku nyingine nafikiri wanakuwa ni changamoto za magari, kama leo hawajatokea, lakini ukija asubuhi unaweza ukakuta taka hazipo, wanakuwa wameshachukua.
Ila tatizo liko kwenye uongozi. Kama mkandarasi huyu anayechukua sasa hivi tunaye, nafikiri alianza mwezi wa 10 ndio ameanza. Lakini anaweza akaendaenda hata mwaka haujaisha mkabadilishiwa mkandarasi mwingine, mkaletewa mkandarasi ambaye sio. Na kabla hamjaletewa mkandarasi mwingine, wakati mwingine tunakaa na taka ndani ya miezi miwili mpaka mitatu bila kupewa taarifa kwamba mkandarasi aliyokuwepo labda ilitokea changamoto kwamba sasa hivi hataweza kuja kukusanya taka. Kwa hiyo hilo tatizo nani, zoezi mnakuta linakatizwa ghafla, hamna mtu wa kuja kuchukua taka, mnakaa na taka muda mrefu. Alafu baadaye anakuja kutokea mkandarasi mwingine wa kuchukua taka. Anapokuja kutokea yule mkandarasi wa kuchukua taka, anawabadilishia na bei. Kama huyu anayechukua taka sasa hivi anachukua taka kwa shilingi 5,000 kwa mwezi, lakini aliyepita alikuwa anachukua taka kwa shilingi 4,000, lakini hatuna taarifa. Sasa mimi kama mwanadamu natakiwa nipewe taarifa kwamba mkandarasi aliyokuwepo sasa hivi ametolewa, amekuja mkandarasi mwingine, lakini bei kidogo inapanda. Atakapokuja kuchukua hela ya taka unakuwa una amani. Lakini wakati mwingine tunakuwa tunagombana na wakandarasi kwamba sisi tulikuwa tunatoa shilingi 4,000, ni kwa nini sasa hivi shilingi 5,000? Kwa hiyo kwa sasa sina shida na mkandarasi aliyekuwepo ambaye gari yake nafikiri ndio hiyo hapo inatokea kwa ajili ya kukusanya taka.
Safi safi sana, naona tunaona gari linakuja hili. Hapa tumekutana na gari. Tupo na gari, tuko kwenye gari kabisa. La kukusanya taka. Kwa hiyo mguu kwa mguu tunapitia raia, watu wa mitaani hapa. Kama kuna lolote lile, chochote kile, hakika umekipata kutoka kwa raia na wenyewe kama wahusika, wazoa taka wenyewe. Nadhani hili gari ni jipya, namba DYD. Sasa unajua kuna sometime unaweza kukuta magari yamechakaa, lakini hii gari ni jipya. Hakuna kigezo au changamoto yoyote ya kuto kuwafikia wananchi au kuto kuwazolea taka yao kwa wakati. Pia kitu cha msingi ambacho ningependa kukieleza hapa, hao ni vijana ambao kwa kweli wanapiga kazi. Yani hawafanyi masiala kabisa kwenye swala la kuzikusanya hizi taka. Naona wako tuna vijana kama sita hivi. Wote wanashughulikia kwenye mchakato huu wa kukusanya taka mtaani. Na gari lao kiukweli gari ambalo ni zuri, gari halina changamoto yoyote, gari jipya. Hapa niko nao nimejionea kwamba yani wanachokifanya jambo la kukusanya hii taka wanakusanya kwa dakika 2, yani kila nyumba dakika 2, sasa mtana dakika 1 wanakuwa washamaliza. Sasa kwanza nakupongeza kwa kazi nzuri. Kazi nzuri sana. Watu wengi wanawasifia, wanasema nyinyi mnachukua taka kwa muda kabisa. Unaitwa nani?
Agnes.
Agnes, sisi ni wadau wa mazingira kutoka kwa Joyce Kiria. Hebu tueleze katika hizi tozo za kutoa taka. Wananchi wanasema wengine ni vizuri, wengine sio mbaya sana. Sasa hebu tueleze.
Sisi kuhusu swala la tozo za takataka tunachaji wateja wetu kulingana na mujibu wa sheria wa manispaa ya Kinondoni. Nashukuru.
Okay, na katika hizi tozo, je, kuna wanao ambao wanaolalamika na mkawasikiliza?
Yes, manispaa walitupa kibali cha kutangaza bei kulingana na mujibu wa sheria, lakini pia wametupa nafasi ya kufanya negotiation kati ya mteja mmoja na mteja mwingine. Kila kitu ni makubaliano kati ya mteja na Jini ambayo ni kampuni inayohudumia swala hili la takataka.
Na tupe muda wa kuzikusanya hizi taka mtaani hapa. Nyie kuna muda gani na muda gani?
Tunachukua kwa wiki mara moja, kwa mwezi mara nne, na ni kuanzia asubuhi saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mazingira yakibadilika muda mwingine kulingana na hali ya hewa, kama kunakuwa na mvua, pia miundombinu inakuwa haipitii kwa wakati, hivyo muda unaweza ukasogea mpaka saa 12 mpaka saa 4 usiku kwa ajili ya miundombinu inavyokuwa inabadilika kulingana na wakati. Nashukuru.
Okay, pale unapokuwa hamjakusanya taka kwa muda, huwa mnafanya mbadala gani?
Huwa tunashirikiana na serikali ya mtaa kuja kuwazolea kesho yake au siku inayofuata, kwa sababu ni huduma rasmi, lazima kila mtu apitie kwa wakati na kuondoa takataka kwa wiki mara moja.
Tupe tofauti kati ya sehemu za biashara na hizi sehemu ambazo sio za biashara katika tozo zikoje?
Sehemu za biashara zimegawanyika katika sehemu tofauti. Kuna taasisi, kuna ofisi, kuna shule, kuna maduka na bei zinatofautiana kulingana na biashara inayokuwa inafanyika. Kwenye makazi kuna kipato cha chini, cha kati na kipato cha juu, na kila mmoja analipa kulingana na jinsi kaya yake inavyokuwa na kiwango kile manispaa ambacho wamekigawa.
Hebu tuanzie kwanza kwenye kaya, alafu mpaka juu huko. Bei zake zikoje?
Kwenye kikaya, kwa upande wa kaya makasimio ya bei yanaanzia kuanzia shilingi 3,000 mpaka 30,000 kwa kaya. Na kwenye maduka biashara ya chini kabisa ambayo ni mama ntilie anaanza shilingi 5,000 mpaka kuna biashara mpaka za shilingi 250,000, inayotegemeana na mujibu wa sheria wewe kwenye kitengo gani cha leseni yako ya biashara. So utalipa kulingana na leseni ambayo iko hai, utachangia ushuru wa mazingira kwa manispaa ya Kinondoni.
Dada, nashukuru sana kwa kweli, umetupa mwongozo mzuri. Labda tu la mwisho, ungetoa ushauri gani?
Ningetoa ushauri kwa wananchi kupokea kama hii ni huduma ya kijamii na kutoa ushirikiano ili tuweze kufanikisha huduma hii, mazingira yawe safi, kwa sababu afya bora ni sawa na mazingira yakiwa safi, vinaendana kwa pamoja.
Na unatoka kwenye kampuni gani hii inaitwa?
Jin Investment Limited.
Nashukuru sana Jean. Tumemalizana na hili swala la mazingira na pia wadau wanachukua hizi taka mtaani. Kwa kweli kama ulivyomsikia mkandarasi au dada manager wa mkandarasi ametupa mwongozo mzuri, ame break down yale ambayo tulikuwa tunayataka kujua kutoka kwao. Kwa mimi hapa Abdi na timu yangu huko nyuma ya kamera Mr. Meshack Daniel. We out.
Mazingira.